News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Nguvu. Huyu ndo Awilo, na kama unaweza kumwona anasalimiana na CEO wa Clouds Media Group. So kama watu kama Bongo Trendy, dhumuni letu ni moja tu, kukupa habari zote ambazo zina trend. So wanaongea nini hapo, utaweza kusikia hapa ya Bongo Trendy TV. Mimi na nipate exclusive na
So I think you arranged.
Hapa mambo yakaenda safi.
Eh, babu.
Katika platform zote ikiwemo Instagram, ikiwemo YouTube.
Yeah. Good to see you, man. God bless you.
See you. God bless Kusaga.
I'll see you soon.
Long for.
The big boss of Africa.
The big boss of West Africa. So tunazidi kumtafuta Awilo. Blaza Awilo. How are you?
No. What? Watch it.
Sawa.
English anaongea.
Tell us what you have for Malkia wa Nguvu.
Oh, I think the question is I don't know what to respond, but it's a very, very good initiative, you know. The country, that one is a for us to show how much of the consideration for women, you know. Yeah, it's my first time to be there, and I'm very happy to be there.
Okay. Anything, any word for women? Malkia wa Nguvu.
Yeah.
For Malkia wa Nguvu, what you have to say?
Oh, I talk about that because it's a secret. I'm gonna not tell you. I talk about it's in my project. I talk with the team, and I'm gonna tell you. Okay? God bless you. God bless Tanzania.
Nawapenda.
Nawapenda Tanzania. Bulukututu mame. Alipinga nakapinga naka.
Lolote la kuambia Tanzania, tunaona kuna huyo hapa. Kuna project gani inakuja zino kama ni mtu anafuatilia muziki wa dance Tanzania?
Nikwambie tu kwamba ukiona tuko na Awilo hivi basi paka hivi na boss wangu Joseph Kusaga umemsikia pale kasema kesho tunazungumza biashara. Kwa hiyo biashara na Awilo ni biashara inayojulikana, biashara ambayo iko wazi.
Big business.
Music and concert here in Tanzania. So no problem. Mengi mazuri ambayo yatakuja tutawaambia. Awilo is here, tunapanga naye kitu kikubwa, my boss amesema. Sawa? Tuko pamoja.
Wewe ni mpambanaji sana kwenye muziki wa dance sana, nakufuatilia sana.
Ndio.
So wanamuziki wa dance wanashindwa sana kuwapata wasanii kama hawa nje. Inakuwaje wasanii wa kawaida wa Bongo Flava wanakuwa wanafanya kazi nao?
Kifupi kwamba biashara, muziki umekuwa biashara. Umenielewa? Kama muziki umekuwa biashara, sasa hawa wenzetu wanapokuja sehemu wanaangalia nani wa kufanya naye. Kwa hiyo biashara, Bongo Flava wanalipa, dance kidogo changamoto, naijua mzigo unasumbua.